Lini ulianza kutambua kwamba una kipaji cha muziki na ilikuwa kipindi gani?
Mi toka nikiwa mdogo na kuimba mi nilianza nikiwa mdogo sana, nikiwa miaka 12 nikaa naimba nyimbo za wasanii wa zamani kwa kipindi hicho. Nyimbo za Kikongo, Tanzania, kitu kama hicho.
Na lini rasmi ulishaanza kuandika nyimbo zako ama kuingia studio?
Kuandika rasmi nilianza mwaka 2010, nikaanza kuandika za kwangu. Japo sasa kurekodi, mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa mwaka 2013.
2013.
2013 niliingia studio kwa mara ya kwanza. Ndio.
Na 2013 ulirekodi wimbo gani?
2013 nilirekodi nyimbo ya Tulizeni Moyo, nilikuwa naitwa Tulizeni Moyo, maeneo ya Riverside Ubungo. Baada ya hapo nilibahatika kujiunga na bendi moja kwa wakati huo ilikuwa inaitwa Maina Band.
Maina?
Maina Bendi.
Kwa wao walikuchukua baada ya kuisikia nyimbo yako au ilikuwaje?
Producer wa Maina aliniona kwa sababu producer wa Maina nilikutana naye kabla. Sasa tulipokutana kumbe mzee naye siku hiyo alikuwepo studio. Maana nilirekodi nyimbo ile pale, nakumbuka nilirekodi studio mbili. Nilirekodi Ubungo Riverside, alafu nikaja nikarekodi tena kwa mzee Maina. Sasa siku na rekodi mzee Maina kumbe alikuwa ndani. Kanisikia naimba.
Kipaji chako kilimvutia Maina mpaka kukuingiza kwenye band.
Ndio.
Na nimesikiliza nyimbo zako kadhaa by the way, kwa watu ambao wanafahamu muziki. Binafsi mimi sipendi kumsifia sana mtu, ye mwenyewe atasikia, nadhani utamsikia akiwa anaimba hapo baadaye kidogo. Lakini kuna nyimbo mpya ambao umenionyesha saizi na imetoka hivi karibuni, siku za hivi karibuni. Inaitwa Salome. Kwa nini Salome? Tuanzie hapo kwanza kwenye nyimbo.
Salome ni idea ambayo ilikuja kwa wakati huo. Na Salome kwanza iliandika, sio kwamba haikuwa nyimbo ya nini wanaita. Yaani ilikuwa ni nyimbo ambayo nilikuwa naimba kujifurahisha mimi mwenyewe. Ndio maana unaona hapo kuna lugha iliyotumika. Kitu kama hicho.
Kwa sasa imekuwaje kama ilikuwa nyimbo ya kujifurahisha mwenyewe, mbona umeiweka kwenye ukurasa wako wa YouTube?
Sasa katika kujifurahisha huko ni kuja kutokea kitu ambacho sikukitarajia. Yaani mimi nilijua tu naimba kujifurahisha, lakini kitu kilichokuja kutokea ni kizuri zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo nikasema sasa sawa, mimi naimba kujifurahisha mimi, lakini hii hapa nikiangalia, mbona acha tuisogeze iende.
So wakati unapata hiyo idea ulikuwa ni umekaa nyumbani au ulikuwa studio mpaka ukapata wazo kuirekodi?
Ni kwa studio na nilikuwa na rekodi Ngalingali.
Kwa kilichokupeleka studio ni nyimbo nyingine afu baadaye ukabadili mawazo na kuirekodi Salome.
Ngalingali. Ah, Ngalingali ni irekodi kwa Bidadi.
So, Abidadi.
Sasa nimerekodi pale, nilipotoka pale nikapita kwa producer wangu Voka. Sasa nikamwambia mimi nina wazo hili. Nataka tufanye kitu. Akaambia hebu tusikilize. Ni jaribu yani nikamwimbia kidogo. Akasema sasa ile inabidi ifanyie kazi. Na kweli nilivyorudi nyumbani kwanza siku hiyo hiyo nikamwambia fanya beat kwanza. Akafanya demo. Nikaichukua, nikaondoka nayo nikaenda nikafanyia kazi. Nilipokamilisha nikamwambia mzee nishamaliza. Unasemaje, ni lini utakuwa na nafasi? Nikamwambia mimi muda wote, siku yoyote, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote kile muda wote wanicheki nafanya.
Mtu anaweza kawa na shauku kwamba ilikuwaje hii bwana, mtu alikuwa na Ni kama alikuwa anajifurahisha tu, lakini ikatoka kitu kikubwa. Mtu anaweza akatamani asikie kidogo. Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha Salome?
Ya Salome. Nalinga kisarome, nalinga kimingi, nalinga kie na nyoso, o Salome.
Ongeza, ongeza, ongeza mzee.
Naibakita kozara matata, o Salome, naibakita kozara mafinga, o Salome.
Umeniacha kidogo hapo, nadhani kuna wengine wengi umewaacha. Hii ni lugha gani imetumika hapo?
Ni Lingala.
Na inamaanisha nini ulichokiimba hapo labda kwa Kiswahili?
Yaani nilimpenda Salome, nilimpenda sana. Nilimpenda katika mazingira ya aina yoyote. Salome. Naibakita kozara matata. Sikujua kama italeta mzozo. Naibakita kozara mafinga. Sikujua kama itakuwa ni mambo ya matusi. Ndio.
I say, kumbe kuna ujumbe mzito sana. Salome alifanya nini mzee? Kwenye umemchora vipi kwenye hii ngoma? Alifanya kituko gani Salome?
Nimemchora kama ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini na nilitokea kumwamini sana. Bahati mbaya alichokuja kunifanyia sicho nilichokuwa nakitarajia kwake. Ndo.
Yawezekana mtu akawa anajiuliza imekuwaje huyu jamaa ni mwenyeji wa Dar es Salaam Ukonga, alafu anacharaza Lingala kwa namna hii. Umeshawahi kuishi Kongo labda au wewe una asili yoyote ya Kongo?
Tanzania nyumbani, Kongo pia naweza nikasema ni nyumbani kwa sababu mimi kule nimekaa Goma, nimekaa Kisangani, nimekaa Kinshasa, na kuna mzee mmoja hivi maeneo ya Zamba.
So kikubwa zaidi ni katika harakati za kutafuta maisha ndio ikatupeleka Kongo.
Katika harakati ya kutafuta maisha, lakini kuna mimi kifupi naweza nikasema ni harakati za kutafuta maisha, lakini pia naweza nikasema kule ni mimi kama ni familia. Ni nyumbani, yani huku nyumbani na kule nyumbani.
Uzuri Tanzania ni watu wenye upendo na tuna support hiki. Kwa mtu ambaye leo anakutana na wewe na anatamani kuendelea kukusupport zaidi, anakupata vipi katika mitandao ya kijamii na wewe unatumia majina yapi, na anapenda au hata nyimbo zingine mbali na Salome akataka kwenda kuzisikia anazipata wapi?
Tofauti na nyimbo ya Salome, mimi napatikana kwenye mitandao, napatikana Diama TZ, Diama_TZ, Instagram, YouTube Diama_TZ, Facebook Diama_TZ, Facebook Diama TZ, acha nafasi hapo TZ.
Anaitwa Diama, DIAMA TZ. Mfuate huko kwa ajili ya kupata nyimbo zake nyingi sana. Mimi nina swali la kichokozi kidogo kabla hatujamaliza bwana Diama. Wewe Kongo ni nyumbani kidogo, Tanzania ni nyumbani vile vile. Nchi hizi mbili nikwambia nitajie wasanii wanaokuvutia zaidi na ambao labda kwa namna moja ama nyingine walikushawishi zaidi kuingia kwenye muziki, utataja wapi na
Kwa sababu ni muda mrefu ambao nimekuwa kwenye muziki. Mimi nahisi ni wazee wa zamani. Wazee kwa Tanzania wapo na Kongo pia wapo.
Okay. Na amesema asilimia kubwa ya watu ambao wamemvutia zaidi katika harakati za muziki ni wazee wa zamani. Mwisho kabisa ningependa tumalize na hili bwana Diama. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye muziki na unaziepuka vipi?
Changamoto zipo. Zipo ni nyingi hazikwepeki. Lakini changamoto kubwa kwa sababu mi kwanza kabla ya kurekodi hizi nyimbo zilizotambulisha tano, japo kuna nyingine mpya ambazo bado sijatambulisha, zipo. So miaka naweza nikasema si minne mitano iliyopita nilipata shida kidogo kabla sijarekodi hizi hapa. Kutoka kwenye bendi nikakaa nikaja nilipata Shida ya kiafya. Kwa sababu kipindi hicho nilivyotoka nyumbani, baada ya kutoka kwenye bendi nilikaa kama mwaka mmoja 2016 mwishoni kuelekea 2017 nilipata fursa ya kwenda THT kipindi hicho. Kipindi hicho bosi Ruge bado yuko hai. Sasa nimeenda kule 2016 mwishoni 2017 nikaanza kuumwa.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa nilikuwa naumwa tu, matatizo yalikuwa ni mingi. Mingi sana. Kitendo ambacho kilipelekea mimi kusitisha ratiba za THT kwa wakati huo na kukaa nini kupambania afya.
Pole sana.
Asante. Na nilikaa 2017, 2008, 2018 naumwa kipindi hicho, na nilikuwa naumwa kweli. Nilikuja kupata nafuu 2019. Ndo nikaanza kupata nafuu. Sasa kupata nafuu 2020 ndo nikaanza kujitafuta. Baada ya kuona kidogo sasa hivi nguvu ninayo, naweza kupambana. Nikaanza kutafuta tena, ndo mwishoni nikarekodi bando. Kwa sababu mimi hicho kitu ni kitu ambacho kipo kwenye moyo, kipo kwenye damu, kitu mimi nafanya kwa sababu hiki kitu nakipenda. Katika mazingira yote lazima nikifanye. Nisipofanya mimi nani atanifanyia, nani atakifanya? Lazima nifanye.